Subscribe Mwananchi Digital.
Hili eneo kwa sasa ni nini? Ili hali kuna wafanyabiashara wanaofanya biashara chini ya bendera.
Naam. Yeah. Naam, tumetoa maelekezo kwa wafanyabiashara wetu wanaofanya biashara kwenye maeneo haya ya lango kuu la soko la Majengo pamoja na bendera ya taifa iko hapa, kwamba eneo hili ni maalum kwa ajili ya matumizi ya ofisi na si eneo la biashara. Na kwa uzuri tumewaita kwa kikao maalum, tumezungumza na hatimaye tumefikia hatua ya kuridhiana na wao wametuelewa. Tumewaondoa baadhi na wengi wao walikuwa wametoka nje wakitokea ndani ya hili soko la Majengo kwamba wanataka kupata fursa kukaa huku nje, lakini tumewaelekeza kurudi ndani ya maeneo yao ya biashara waliotengewa, wafanye biashara huko kwa utulivu bila kutoka. Na wale ambao baada ya kuwa tumepata idadi yao vizuri kamili, kwa hiyo wengine ambao walikuwa wameonyesha kwamba hawana maeneo kabisa, tumewapeleka soko jirani, soko la Bonanza, na wameridhia kukaa huko na wamepokelewa vizuri kwa nafasi za kutosha. Kwa kweli soko la Bonanza ni soko zuri kwa sasa kuliko na vile ambavyo watu wanaliamini. Ni soko kubwa na lina nafasi za kutosha na watu wanafanya biashara kule wamejiamini. Kwa hiyo ni rai yetu kwa wafanyabiashara wote ambao wanakosa maeneo wafike ofisi yetu ya masoko. Sisi tutachukua majina yao, tutaandaa utaratibu maalum, tutawapeleka kwenye nafasi hizo na watafanya biashara kwa utulivu na kupata faida vizuri kuliko kukaa katika maeneo ambayo yana shida, hayana maelekezo ya kibiashara. Wengine wanalazimika kukaa kwenye maeneo ya barabara, magari yanapita kwa kasi, vyombo vya moto vinapita, waenda kwa miguu wanapata shida. Kwa hiyo tunaufanya mji una banana kidogo kiasi kwamba ambapo hatujafikia hatua ya kukosa maeneo ya biashara katika halmashauri hii ya jiji la Dodoma. Tunao maeneo mengi ya kutosha. Kwa hiyo eneo hili la bendera ya taifa na mlango kuu la kuingilia sokoni si eneo rasmi la biashara kama ambavyo waweza kuona, ni eneo ambalo limeachwa kwa ajili ya matumizi ya ofisi. Vikao vingi vya kiofisi vinafanyika, vikao vya serikali, viongozi wanapita hapa na wakati mwingine tunalazimika kufanya vikao hapa. Ni eneo kwa kweli lililo rasmi, si rasmi kwa ajili ya biashara. Kwa hivyo wafanyabiashara wote tumewaondoa wakakae maeneo ambayo yanaelekezwa rasmi, na sana hasa wale ambao wenye nafasi ndani ya eneo hili wametoka kutoka nje, lakini wana nafasi zao za kudumu ndani. Kwa hiyo ni rai yetu wakae huko, watulie na wasitoke, wafanye biashara huko, wateja watawakuta huko na watawauzia wakiwa maeneo hayo na kupata kipato.
Hatua gani ambazo mtazichukua kwa watakao kaidi?
Naam, sasa hatutarajii watu wakaidi jambo hili kwa sababu ni jambo la wazi, na kama watakaidi basi sisi tutatumia zile taratibu za kisheria ambazo tunazitumia wakati wote kuwataka waende kwenye maeneo rasmi, kwa sababu kazi yetu kama halmashauri ni kutanua na kutafuta maeneo ya biashara. Ndio kazi kubwa tunayoifanya, ni kuwatafutia wafanyabiashara fursa ya kufanya biashara kwenye maeneo rafiki na maeneo ya mji. Maeneo ninayosema soko la Bonanza, soko la Majengo, ni maeneo yote yako katikati ya mji, ni maeneo rafiki kwa biashara. Kwa hiyo wanapokaidi, sisi tutawataka kwa kutumia sheria zetu kuwapeleka kwenye maeneo rafiki, wakae watulie huko, badala ya kuzagaa ovyo ovyo, mpangilio haupo, watapata shida, tutajiletea matatizo, mji utachafuka, wataweza kuathiri hata barabara zetu, kwa tutaufanya mji mzima uwe mji wa wafanyabiashara peke yake, wakati kuna makundi mengine pia yanahitaji kutumia fursa ya mji vizuri. Kuna waendesha vyombo vya moto, kuna watembea kwa miguu, kuna makundi mbalimbali yanahitaji kutumia vizuri mji. Kwa hiyo tukizagaza wafanyabiashara wote wakakaa kila mahali bila kuwapanga tu, wakati tunayo maeneo ya kutosha katikati ya mji na ni rafiki, basi sisi hatuko tayari kuyaona hayo.
Subscribe Mwananchi Digital.